Yes, I wish boy Vidi, vidoboy.com, Baba JJ. Bwana, nipo na master wao hapa. Ndio wazoa chocho chocho. Muziki wa Singeli una vibe nyingi sana na leo nimepata chakalawa ambayo ni kubwa sana. Nipo na mjukuu wa Chief nani?
Kabwere, Kabwere.
Chief Kabwere. Bwana blaza, inakuwaje?
Safi kabisa.
Nimekuona mpaka nimetishika fulani hivi. Yaani mwili umesisimka, naona hapo kati hatari.
Naam. Ndio.
Bwana, kwanza tuanze kiufupi kwamba najua swala la jukumu mpaka mtu kukubeba zamana ya jukuu wenzako ni kubwa sana. Familia yenu nzima kama mpo kama watu wangapi? Almost kwa upande wa wajukuu.
Tupo wengi, lakini kwa haraka haraka tu hata 20 wanafika.
Kwa nini wewe umekuwa kama chairman kabisa ambao umelisishwa vitu fulani amazing sana babu?
Hata mimi kwa haraka haraka tu nilikuwa nipo busy na vitu vingine kabisa. Yaani kuna masuala haya mpaka nafikia nakabidhiwa kidogo, stori yangu ni ndefu, ila nitaifanya kwa ufupi kwa kuelezea tu kwa uchache. Kwa sababu nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nipo kuna hivi viwanda hivi vya kufanya kazi tu viwandani, ikafikia nikaanza na maradhi ya kuumwa masikio, sawa, kichwa. Kwa hiyo hata nilikuwa nikienda kazini ambapo ninapofanyia kazi nikiagizwa kitu labda fanya hivi na bosi, nilikuwa nahisi kwamba sihitaji kutumwa na kiumbe cha aina yoyote.
Sahihi, sahihi.
Yaani kutumwa na mtu nilikuwa kitu ambacho sikitaki. Kwa ile hali ilikuwa inanitisha mpaka mabosi wakawa wanashangaa, hivi kwa nini mfanyakazi wa kawaida anafikia hatua akitumwa afanyaje? Hataki.
Hataki.
Kwa hiyo ile situation nilirudi nikamwambia mke wangu, bwana nachezewa ama kwa sababu ikifikia mahali unaagizwa alafu na bosi anayekuajiri anayekulipa mshahara hutaki, unajua haijakaa kawaida.
Hapo hapo kiufupi kidogo turudi nyuma, kipindi hicho babu yupo au mikoba ambayo amekabidhiwa nani?
Hapana. Hapana, babu kipindi hicho hayupo kwa sababu babu mwenyewe tu automatically kafariki mwaka 1986.
Almost miaka mingi sana isha.
Miaka mingi zaidi hata 45 tukizungumzia mpaka sasa.
Okay, na kwa maana yake mikoba kitu ambayo kwa amemwacha nani?
Ilikuwepo tu. Yani ile mikoba aliyofariki ilikuwa imebaki tuna babangu mdogo ambaye baba mdogo kama anahifadhi tu.
Amehifadhi. Sababu unanipa kichwa fulani ambacho kinaumiza sana kwamba babu kashafariki, mikoba ipo, kwamba nani ambaye alikuteua? Story yako tunaendelea nayo ile ya mwanzo ile, usisahau tulipoishia kwamba nani ambaye alisema bwana mjukuu wangu, bwana kitu hiki umeandaliwa wewe, au kuna mtu alionyeshwa au mizimu ilisema bwana mtu fulani akabidhiwe.
Okay. Swali zuri sana.
Turuke kidogo afu tuendelee na story.
Swali zuri.
Maana kwamba watu watazamaji waweze kuelewa.
Okay. Swali zuri. Mimi nilifuatwa automatically, wanaita kwa hii kidini au wanasema kimaono ya usingizini.
Ndio, yes.
Na ndo uganga mzuri au uganga mkali unaanzia hapo. Lakini uganga ukiona mtu anakufundisha kwamba mtiu nao kakaa ukafungua ofisi, na maana wewe sio uganga wa jadi.
Okay.
Unanielewa wewe? Maana ule ni uganga wa kujifundisha.
Uganga kujifundisha.
Sasa mimi sikufundishwa na wala sikupewa mkoba na mtu wa miguu miwili, yani mtu wa binadamu.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo kiufupi tu nilikuwa ninapata njozi ya sura ya babu, lakini sasa kipindi hicho mimi nilikuwa sifahamu kama kwetu kuna mtu alifariki alikuwa ni Chifu Kabwere katika ukoo huu.
Hapo wewe ni mjukuu ni kitukuu?
Mimi ni mjukuu
Mjukuu wa mzee Kabwere.
wa mzee Kabwere.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo njozi zilikuwa zinakuja kwamba nafika sehemu namuona mzee ananiambia, sikiliza, utahangaika sana. Kila unachofanya kwa kazini na vitu vingine vyote havitakuwa.
Basi hapo sasa tushaelewa.
Ushanielewa?
Tuendelee kwenye historia yetu.
Sawa. Kwa hiyo
Kwa maana yake ulijua yale malazi ambayo kuna kitu lazima ukifanye.
ya.
Tuendelee historia ya kiwandani.
Kwa hiyo automatically nikanamwambia mke wangu, bwana, mbona kila nikitumwa kule kazini naambiwa leta hichi leta hichi inakuwa nagoma, afu na nafsi yangu inaniambia mimi sifai kutumwa, na kwa nini afu mimi mfanyakazi tu wa kawaida, kwa nini nisitumwe?
Kuna jambo ambalo linahitajika ufanye.
Twende kwa mganga mke wangu.
Sahihi.
Twende. Alafu unajua kwa nini nilizungumzia tena kwa mganga? Bosi alikuwa ananipenda sana.
Okay.
Bosi alikuwa ananipenda, hata akiniona atajua, kwa sababu ilikuwa nifike nisifike, lakini alikuwa ananitiki kwamba nipo na hela yangu nachukua, hata kama wewe umekuja, lakini mimi naonekana pia wewe umekuja mimi sikuja, lakini hela yangu mimi naingia na bosi sana.
Anakukubali. Sahihi. Kiufupi kuna kismart na bosi sana.
Kwa hiyo mimi hofu yangu ya haraka, kwa vile nilivyokuwa napendwa, nikajua nachezewa sasa. Kwa hiyo itabidi nimwambie mke wangu, twende tukaangalie kwa mtu. Kweli tukatoka na mke wangu tukaenda, kuna mama mmoja yupo hapa hapa tu, nikaenda nikacheki, akaniambia mbona una dalili kama za mizimu? Nikamwambia nina dalili au nina mizimu? Akaniambia hii ni mizimu, lakini ngoja tuendelee kuona itasemaje, lakini hii ni dalili ya mizimu inakusumbua, kwamba yani wewe kwa cheo chako na babu yako alivyokuwa, kwa sababu ni chief, wewe hutakiwi kufanya hii kazi.
Kuna kazi yako maalum ambayo ishatengwa.
Unanielewa? Ehe, ishatahiriwa kwa sababu wewe haufai kutumwa tumwa, kuna kitu ambacho kipo kikubwa. Kiukweli mimi na mambo yale, na kwa sababu nilipitia pia, kwa sababu wananifahamu watu wengi, nilipitia sana katika usela, yani kabla ya makuzi, yani makuzi kabla ya uganga, nilikuwa mtu sana wa makundi enzi hizo.
Hujaamini.
Kwa hiyo alivyoniambia yule nikamwambia huyu muongo tu.
Ukimaanisha makundi kwamba unajua kuna makundi mengi sana tulipitia Mbagala.
Makundi Mbagala hii kibonde maji, hii kibonde maji.
Ulikuwa Mbagala hii? Hey, watoto wa Mbagala.
Kwa almaarufu Big Medi, na maana kwa watu wengi wananifahamu wanajua kwamba nilikuwepo vipi. Ehe, kwa hiyo hofu yangu kubwa nikaona huyu muongo, sababu mbona mimi mambo yangu na uganga wapi na wapi na wapi. Nikamwambia mke wangu huyu bwana ameshindwa kuelewa. Mimi hofu yangu ikanalazimu kwamba nimerogwa.
Okay.
Kwa sababu ukiniambia mambo mizimu sio kweli, mimi kwa sababu napendwa na bosi, mimi kuna mtu, mimi imani yangu kuna mtuma nifanyaje? Nimechezewa. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo nilivyotoka ni baada mke wangu nilivyoongea naye kuhusu vile, akaniambiaje mke wangu, lakini nakushauri, lakini wewe kuna njozi unaziota na nihadisiaga. Nikamwambia basi inawezekana mfuatilie. Nikamwambia hamna kitu. Kwa hiyo ile issue nilivyorudi siku ya pili kama tatu baada ya kutoka kwa yule mtu, nikalala tena, nikamuona tena babu tena. Ushanifahamu?
Kipindi hiko sura ya babu unao kichwani toka zamani au ijui?
Sijui yani babu kafariki mimi sijazaliwa, sababu mimi nakwambia mimi nimezaliwa 96, babu kafa 86, na maana mbali, yani sijazaliwa, sina dalili. Kwa hiyo wakati ananijia itabidi sasa niwe napiga kelele sasa. Napiga kelele mule ndani, napiga ukunga, naona vitu vya ajabu, watu wamenisimamia, watu wana mapembe hivi hivi, kwamba watu wameshika kama hichi hapa hichi ninachokuonesha hapa,
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Usinga unaitwa.
unaitwa usinga. Sasa mimi kipindi hicho sijui kama ni kitu gani, lakini kimeshikwa, naambiwa wewe utahangaika, kazi yako ni hii na vitu, na maana tunguli vile. Sasa vile vitu itabidi nimfuate sasa mama kama mama, kwa sababu kipindi hicho unajua tuna familia, kaka zangu, kuna nyumba ya familia.
Mama mzazi. Okay. Kwenye nyumba ya familia.
Ehe, kwamba kipindi hicho na maana yuwapo kaka zangu, mashemeji zangu, yani kiufupi tulikuwa ndani kuna familia.
Sahihi.
Nikamfuata mama, nikamwambia mama, mimi sasa nishaona kuna vitu vingi vinanisumbua wakati ninalala.
Before ulikuwa ushamwambia mama naumwa au kabla hujamwambia? Yaani anajua kila kitu au hajui, umemsurprise?
Hapo sasa hapo anajua kwamba alikuwa ananisikia napiga makelele, naumwa hivi na nimeona vile vitu kwa anajua, lakini tu hii habari ya kumwambia kwamba natokezewa na vitu fulani, hiyo nilikuwa bado sijamwambia. Lakini habari zangu za kuumwa alikuwa anajua, lakini hata yeye alikuwa hajui mimi kinachonisumbua ni nini.
Ni nini?
Umeshanifahamu hapo? Kwa sasa hiyo siku itabidi nimsanukie. Nikamwambia mama nisikilize. Nikilala naona viumbe, naona vitu vya ajabu, naona hivi vinanijia ndotoni na naviona.
Vinajia ndotoni.
Sasa hii mama hii swali ya kawaida. Nimefikia mahali nikienda kazini, sitaki kutumwa, nikitumwa naona shida. Hii mama hii kuna kitu hakipo sawa.
Kuna kitu.
Nimeenda kwa mama fulani fulani, akachekicheke kaniambia ni mizimu. Sasa mama hii imekaaje? Je, kweli upande huu au nataka nipewe uchawi au kuna mtu ananichezea? Kwa sababu mimi imani ya uganga tu. Yaani kiufupi uganga ni kwa siutaki. In short kwamba kusikia sikia mambo ya uganga ni kwa yani sina uhakika nayo. Nikamwambia huyu mama mimi nachezewa. Akaniambia ni kweli katika familia na ukoo wako baba yako ambaye babu yako alikuwa ni chifu mzaa baba, alikuwa ni chifu na ni mganga mkubwa tu.
Mzaa baba. Sahihi.
Pale sasa ndo kidogo nikawa naisikiza kwa makini, akaniambia ehe, before ambapo nishaambiwa kwa yule mama, lakini nikampuuza.
Ambao before ushaambiwa kule. Na mama unakuja kumsema anakufungukia sasa maneno.
Ananifungukia sasa maneno kwamba kweli babu yako alikuwepo kwenye familia, alikuwa chifu, na yeye pia ndo alompa fimbo Nyerere, na yeye pia ndo aliugundua dawa za kansa kipindi hicho.
Nyerere. Okay.
Kwa hiyo babu yako alikuwa ni maarufu, alikuwa sio mganga mdogo.
Okay.
Ile hadithi ilinisisimua.
Kwanza ukasema da hapo hapo ujana pembeni hapo naingia kupiga kazi.
Kufanya kwanza pale pale ile story tu kwamba babu alimpa hadi Nyerere fimbo na ni maarufu, alikuwa mganga mkubwa, aligundua kansa pale pale. Nikasikiliza nikasema mama hawezi kuniongopea. Madam kaongea mama. Ni sasa mimi nikawa kwa kunielezea nikataka niendelee kumdiscuss kwamba yupoje sasa. Je, mzee yupoje? Akaniambia bwana mweusi hivi alikuwa hivi. Nikaona anyway yule yule ambaye namuona na maana kumbe ni hivi.
Ndio yule yule kwenye ndoto.
Lakini mama na yeye ikamtisha kwa sababu kipindi hicho mimi sijazaliwa. Alafu vitu unavyosimulia ambavyo naviona ni kweli baadhi ya vitu anavijua vya babu.
Okay. Hapo kidogo nikustopishe. Umesema ni babu mzaa baba, si ndio, ambaye ni babu yako.
Yeah.
Na almost baba yako na mama yako alikuwa tayari wapo kwenye ndoa, ambapo marehemu babu yako ambaye ni Chief Kabwere alikuwepo katika ndoa yao kifupi, na anaelewa historia nzima familia.
Kwenye ndoa. Kabwere. Alikuwepo, anaelewa kwa sababu mama aliolewa katika ile familia, na kipindi hicho babu yangu bado alikuwa anatibia.
Ehe, tuendelee. Okay.
Yaani mama kamkuta yule mzee bado anafanya kazi za uganga, na maana Wachina wale wakati wanakuja pale wateja wake mama yangu yupo.
Sahihi.
Na maana afu pia babu alikuwa ni kipenzi sana cha mama. Yaani katika wakwe wote alikuwa anampenda sana mama yangu.
Cha mama wakwe. Inaonekana mama yako mahususi kwenye msosi.
Ambaye ni huyo hapo mtu wa Tanga.
Okay. Bado yupo?
Yupo.
Okay, tuendelee.
Unanielewa bwana? Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kusikiliza ile story vizuri, ikanivutia na nikawa naisikiliza kwa makini. Okay, kumbe huyo ananifuata huyu, kumbe ni babu. Anyway, basi sawa. Ikaendelea ile issue. Baada ya kumalizana na mama pale, nikamfuata tena mke wangu, nikamwambia nisikilize mke wangu. Hii issue inasemekana, mama kaniambia 1 2 3, akaniambia unaona ulipuuzia, lakini nikamwambia lakini mimi bwana hata kama ikitokea hivi vitu sivitaki.
Siamini amini. Sitaki. Hapo ujana tayari upo kichwani hapo.
Umeona bwana? Upo kichwani alafu
Ukisikia sehemu fulani nishindwe kwenda.
alafu sasa nipo kwenye kazi zangu, alafu tena na maana kipindi hicho na maana nipo hivi, alafu niko mimi tena nikae chini nianze tena eti kushikashika matunguli, unanielewa vile akili sasa ya ubinadamu kwamba haiwezekani, unanielewa? Kwa hiyo nikaendelea na mitikasi yangu, nikapuuza vile vitu. Lakini sasa huwezi kuamini bwana, kile kiwanda wakati nafanya kazi kikatokea ghafla kwamba hichi kiwanda kinafungwa. Umeelewa balaa hilo eh?
Yeah.
Kwamba sasa ghafla tu bwana hichi kiwanda kinafungwa, na kama kinafungwa kila mtu atawanyike. Na posho zenu, mishahara yenu, waliofanya kazi, yani kiufupi mtapewa hapa hichi kiwanda basi.
Yote kishapotea. Na kuna uzito tayari.
Mimi nikajiuliza sana maswali. Hichi kiwanda basi kivipi yani?
Sababu
Sababu nini? Lakini tukaambiwa bwana hao Wahindi wanatabidi waende India. Mimi nikaona anyway tukapewa pewa vitu pale, mishahara zetu, na sababu wengine tulikuwa tuna ile kampuni tupo muda. Kwa hiyo bwana ile hali ile kazi ikafanyaje?
kiwandani
Ikaisha kabisa. Sasa zile barua sasa nimeshaziandaa, nimeshaziweka kwa ajili ya kufanyaje, za kwenda nazo kesho. Ile naamka asubuhi, zile barua, ile picha havipo, vimetoweka.
umetoweka.
Basi huwezi kuamini, mke wangu katika maisha yake ile tukio ndo mara ya kwanza kuliona, tukio la ajabu. Maana tukizungumza ni tukio la ajabu.
Na ndo alihifadhi.
Na yeye ndo alihifadhi, na mimi nikiwepo, tukiwepo wote tumehifadhi vile vitu. Kwa hiyo hata mimi kwangu ili ni surprise kuweka kitu ambacho sehemu kama hapa kwa wazi, na maana sio kwa afu ukikuti. Unajua sio kawaida. Kiufupi ni moyo kama moyo ulishtuka sana, na nilienda, yani moyo ulienda uli speed sana, afu pale pale kwanza jasho lilitoka la ghafla, afu nikamwambia mke wangu hii imekaaje? Napigiwa simu sasa na yule mdhamini sasa ambaye ndo connection.
Mzee connection.
Bwana vipi bwana? Naambia ndo natoka hapa, ndo natoka hapa.
Na wewe hujaelewa barua ziko wapi?
Sielewi barua ziko wapi sasa. Nikisema au nikamwambia eti barua siziona, ataona mimi hakuna mtu yote kawaida anaweza kaamini kwamba anachoongea. Ndi bwana fanya chapu bwana. Mke wangu hizi barua tuandike tena. Mimi nikasema anyway isiwe shida. Nikatoka nje pale akili inaniuma, nikaenda sehemu kwa mshikaji tu nikamkuta ambaye yeye kama alikuwa ni mtu wa serikali za mtaa yani, lakini alikuwa ni mtu mzima fulani, lakini alikuwa kama ananikubali sana. Nikamuelezea ngaba bwana barua zangu, basi una mambo ya kazi mwanangu, basi kuja nikufanyie chap chap, tukafanya ile tena chap chap ya kuforce sasa ili niwahi kule.
Kuforce. Hatari hapo.
Chap chap nikachukua barua pale, nikachukua bahasha, nikaeka, nikapanda pikipiki pale chapu, nikafika hadi pale. Jamaa sasa akaniambia unachelewa bwana, akalalamika fulani ile. Basi pale jamaa tukamkabidhi, akaniambia sasa wewe kesho mapema njoo uanze kazi.
Kwanza.
Furahi sana, nikaona alhamdulillah hapa mambo safi. Bwana nikupe tena nyingine ya kukufurahisha. Niliporudi mimi nikalala fresh usiku sasa baada ya kupeka barua zangu kule.
Napewa tu mavitu Mambo shati. Hapo una mambo nyumbani mama mtu kaandaa mchele kuku.
Usiku nimefurahi sana, nikamwambia mke wangu sasa je, kazi mimi naanza bwana.
Naacha huku naenda huku.
Sasa kumbe na mimi safi ni kuwapaleta zile mashine zile za kuzalisha sahani, vikombe vya plastiki, na maana ni kuwapaleta mzuri sana kuzalisha na zichezea.
Okay. Unaelewa nini na nini?
Sasa maana kukosa kazi inakuwa ni ngumu kwa sababu najua kuzichezea zile mashine.
Sahihi.
Kwa hiyo baada ya pale usiku sasa nikaona mikoba sasa, makapu haya, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, kama 30 hivi.
Ndotoni au
Ndotoni nimelala naona sasa. Ni maono anaita. Unajua kuna njozi za aina mbili. Kuna kulala unaona na kuna kulala kabisa moja kwa moja ujijui. Sasa mimi nilikuwa nalala naona. Unanielewa? Ina maana unaitwa usingizi sio moja kwa moja. Kwa hiyo titi for tat mikoba imejipanga zaidi ya 20.
titi for tat.
Nikaamka Kwenye njozi nikashika mmoja, nikajikuta na kitambaa chekundu hapa kichwani ghafla, na huu niloushika ukawa tayari mkononi, afu zikata
Almost usinga unao kama miaka mingapi sasa?
huu kuna uganga wangu mpaka sasa hivi na miaka zaidi ya 8. Yeah.
Na huo sasa hivi mkononi mwako una miaka mingapi?
Huu hauna miaka mingi kwa sababu huu ulikuwa ni wa babu, ambao huu singaka nakupa story fupi afu tunarudi katika story yetu.
Ah, sawa. Tuendelee alafu maswali yataendelea mbele.
Tuendelee. Ah, sawa. Basi kutoka hapo sasa mimi usiku sasa baada ya kuona zile kapu, nikaamka usingizini, nikashika kapu moja, nikajikuta nina kitambaa tayari na usinga, nikaanza kuimba nyimbo za yani nyimbo kama nyimbo tu za kiganga sasa, ambazo mimi sijai kuimba tangia nizaliwe katika maisha yangu.
Za kazi. Za kazi.
Zikaimba, kuna mtu akatokea tena ubavuni akaniambia, sikiliza, unajisumbua huko ulipoenda kupeleka barua hauwezi kufanikiwa, tulishakwambia hii ndo kazi yako. Sasa mimi nikawa nabishana naye, nikamwambia ndo kazi yangu vipi bwana? Ndo kazi yangu vipi?
Mbagala hapo kichwani hapo. Mbagala hapo kichwani.
Kwamba kazi yangu vipi bwana? Mimi nafanya shughuli zangu hizi bwana, haya mambo yenu mimi siyataki bwana. Kwa hiyo mimi hamwezi kunipelekesha pelekesha mnavyotaka. Yule mtu akawa, kwa sababu yeye kavaa kitambaa cheusi chini alafu na kitambaa chekundu kichwani, maana
Kwa taswira yule mtu unamjua au ni mtu ambaye amekuja ndotoni?
hapana, sura nyingine kabisa tofauti hata ile ya mara kwanza ya babu.
Sahihi.
Yaani yule mtu mwingine kabisa.
Na kijana au ni mtu mzima?
Ni mtu kijana tu ile sura yake iliyokuja. Kwa hiyo akawa ananicheka, yani mimi sinaongea na flow lakini yeye akawa anatabasamu tu. Baada ya pale nikakurupuka. Nikamamsha bibie sasa.
Mama Chanja.
Haya mama Chanja, sikiliza bwana. Hii imekaaje? Eti huko napoenda kesho sifanikiwi, sipati kazi. Mbona kama mimi nikwambia watu wananichezea, mimi narudi pale pale kwamba siamini, sio kweli, kuna mtu ananitengenezea story.
Sio kweli bwana, ni uongo mtu anachezea.
Mke wangu ananiambia basi wewe kesho utavoenda utapata majibu. Alo kaka, paka kucha vizuri. Mapema sana. Nikawahi.
Piga mdundo wa maana.
Da sana.
Unaweza mama mtu.
Wewe kwamba mimi niwahi kazini. Bwana we kaka. Nimefika hadi pale. Nikamkuta jamaa getini pale. Bwana, barua zangu hizi. Ndo mimi bwana nimekuja. Ndio ule uleta barua jana wewe. Sasa bwana, hapo kuna mistake imetokea kidogo. Hapa bwana wewe bwana utakiwi bwana, Wahindi wakutaki bwana.
Kula chuma iko.
Wahindi hawanitaki, Wahindi wananijua tena mwaka gani nimekuja humu tena Wahindi wasinitaki. Bwana kwa sababu bwana, lakini kama kuna mtu, sikiliza kauli yake, lakini kama kuna mtu ambaye yupo rafiki yako sasa hivi anaingia, lakini wewe hapana. Kuna mtu ambaye kama yupo pembeni rafiki yako, hata ndugu yako, hata mtu mwingine sasa hivi, lakini kwa wewe hapana. Ujue kaka, unaweza ukaona kama ni masiara, lakini ni tu na Mwenyezi Mungu ananiona.
Tayari uzito.
Na nachoongea ni ukweli. Kiukweli unajua nishatafuta kazi afu nishakaa sana nyumbani eh? Alafu nisha haso sana. Haso sana kwa sababu kuna mengine siwezi nikayazungumza yanauma, kuna kifua nimepitia changamoto nyingi sana katika.
Escape hayo mambo maana mzunguko.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikatoka pale nikafika maeneo kwa nikakaa chini kwanza. Nikajiuliza maswali mengi sana, nikatoka nikarudi nyumbani, maana nikawa sina tena sehemu ya kwenda. Nikamwambia mke wangu, sikiliza, nimeenda pale nimeambiwa 1 2 3. Yeye mwenyewe hakuamini, akaniambia kweli? Nikamwambia ni kweli. Hii issue imekwamba mimi sasa itabidi nimfuate mama. Unanielewa? Mama, mimi nimeenda 1 2 3 4 5, lakini mama mimi siwezi kukubali, mimi natafuta kazi. Mama akaniambia sawa, mimi pamoja na wewe, Mungu akujalie. Kwa sasa wakaona mimi ni mbishi, walichofanya wao, jinzi zangu zenyewe zikawa zinachanika na shati. Bwana mdogo yule pale shahidi.
Ujana unaweka pembeni.
Nguo zangu sasa zikawa zinachanika sasa.
Anaelewa ndugu yangu.
Anaelewa sababu alikuwa kipindi hicho anasoma alikuwa ananiona babake anavyowasa, na maana mtoto wa kaka yangu yule. Kwa hiyo jinzi zangu zikawa zinatatuka zenyewe sasa. Kilichofanyika kaka, huwezi kuamini, kuna msuli wa baba ambao mpaka leo ni muhifadhi, ndo wa ulisi, ndo itabidi niwe nashinda nao ndani.
Pita huku. Ni mashemeji hao.
Si mbishi kutafuta kazi, nguo zote zikawa zinachanika zenyewe.
Ndio. Hata kusema uende kwa buza buzani useme uchukue nguo, akili hiyo haipo kabisa.
Kwanza ya kipindi hicho hata Buza simjui, hanijui.
Na kuna watu wengine ambao wanausa kwenye muziki wa singeli unaitoaga tu titi for tat, maana naye kaja kwenye kazi.
Na maana sasa situation ile ikanimaliza sana na niliisha kweli. Nikawa na haso sana kwamba hivi hivi. Sasa kuna siku mateso yalivyozidi, nilikaa tu sehemu nafupisha. Nilikaa tu sehemu nikamwambia wazee, nyinyi simpo na mnang'ang'ania hapo hapo, sio kwamba ni muda umepita, nakaa tu nyumbani na huyu nikaonekana kama sasa nilishalizika na ile hali. Nikakaa tu sehemu nikamwambia kama nyinyi kweli mpo na mmenichagua, basi nionesheni, nipeni hizo kazi. Kiufupi nimekubali wazee.
Hapo ule nini ushaumwa sana.
Hapo nishaumwa sana. Nishaumwa sana, masikio yanavimba, linatoka hili linaingia hili. Kwa hiyo kiufupi niko kama nimeshapagawa. Nikamwambia bana, nilikaa tu Hakuna mtu, kuna mti tu nimekaa, nikamwambia bwana, kama kweli mpo mmenichagua basi nataka nione. Huwezi kuamini bro. Pale pale tu sikioni mwangu nikasikia naambiwa vizuri sana. Lakini mtu ananiambia katika masikio yangu simuoni. Lakini pale pale tu in short, wanaojua hivi vitu wakisikiliza wanajua kwamba ninachokiongea. Wakaniambia vizuri sana. Nikatoka. Sasa asili ya babu yangu mimi alikuwa ana mzimu fulani ambao unanguruma, akija hata simba kasingiziwa. Kwa haraka haraka unaweza ukakimbia ukasema huyu mtu au.
Ngurumo.
Kwa hiyo mimi nikatoka kama hatua nne, alitokea paka fulani hivi. Na maana ile paka kwa kawaida ilikuwa sio paka wa kawaida. Kwa mara ya kwanza na kwa siku ya kwanza nikajisikia sasa nimetoa mngurumo ambaye kwa historia alikuwa nao babu wa mngurumo wa asili, ukanitoka mkubwa sana. E bwana, ndugu yangu ukuwepo, malaika yako alikuwepo, nilikimbia sana na nilifika kwa mama. Mama yangu mzazi anachambua mchele, ilikuwa nje, nikamwambia mama, na tatizo kubwa sana. Nini? Nikamwambia mimi nanguruma hivi mama, hivi kabisa nanguruma, hii sasa kwa tatizo hili. Kwa hiyo mimi nitakuwa yani mama hapa mimi nishachezewa. Yaani mimi bado akili yangu imebezi kune mama. Sasa hata mama naye akaniambia ni nini sasa? Nikamwambia sielewi, mimi nanguruma tu. Nikaingia zangu ndani, nikamfuata tena mke wangu, nikamwambia mke wangu imetokea situation 1 2 3.
Ishakuwa simba huyo.
Tayari sasa ili sasa mke wangu athibitishiwe kile kitu kipo. Mke wangu alikuwa sio anafanyaje aingie ndani, nikabadilika tena sasa. Ikaile hali ikaendelea ikapiga mara moja tu kwa spidi, kwa hata mke wangu alikimbia nje. Na nielewa hofu huyu mama mtu akatoka chapo kuona ile hali sasa.
Huyo mama mtu.
Kweli mule ndani nikawa peke yangu, lakini baadaye kuja kushtuka sababu ile hali ikawa kama imenichukua kama imenizimisha, afu baadaye na kurupuka ile tukio na mara lishapita kwamba nimenguruma hivi na hivi. Mke wangu anakuja pale, vipi? Nikamwambia, akaniambia mume wangu, kwa staili hii kweli hapa kuna kitu, kuna namna, kuna shida. Nikamwambia lakini sasa shida hizi nazifanyaje? Kwa sababu mimi sina support. Unajua ndugu zangu nilikuwa nikiwaambia kipindi hicho kila mtu anaingilia mbavuni. Unaelewa? Yaani anaona, alafu kwa sasa kuangalia kwa ajabu, kakaangu mimi wa kwanza alikuwa ni mganga wa kitabu.
Dua dua.
Dua dua. Lakini alikuwa anaona the situation, lakini akawa hakuwahi kunipa muongozo wa aina.
Na alikuwa anaelewa na
Alikuwa anaelewa lakini hakunipa muongozo wa aina yoyote.
yoyote.
Unajua katika hizi kazi, katika binadamu, simsemi kwa ubaya au sisemi kwa maraba alikuwa, lakini kwa kazi kama hii na mtu anaofahamu kwamba hii ni asili ya mtu fulani na babu yetu alikuwa mtu fulani, inaingia kama husda fulani.
Nishaelewa.
Ushanifahamu eh? Kwa maana alikuwa ni gwiji wale mambo, na maana watu wote walikuwa hawajui, lakini yeye alikuwa na asilimia 100 ya kunijua mimi na lakini ubinadamu ulivyo siwezi kumsemea vibaya, lakini tumwachie Mungu, lakini alikuwa anafahamu. Kwa hiyo mama kati namsumbua namsumbua namsumbua, akawa na yeye akawa hajui cha kunisaidia. Basi huwezi kuamini Mungu alivyokuwa fundi na wazee mizimu ilivyokuwa na nguvu. Siku ya siku tu nikaja nikakaa chini pale, vikaja vile vitu sasa live live, vikamwambia mama, sikilizeni, tumeshafika katika nyumba yenu.
Live live.
Sasa basi huyu bwana mdogo atasaidia watu kivyovyote vile.
Atatibu watu.
Mama akasema mimi hofu yangu ilikuwa naogopa mwanangu mdogo, umeelewa? Na ya mambo mimi najua ana vita sana. Wale wazee wa kuongea sana, wakamwambia tushakwambia tu, sisi tunaenda.
Ondoka.
Kaka, huwezi kuamini, alitokea mtu tu nje pale pale kwetu, alikuwa anaumwa, ni binti tu wa makamo, alikuwa anaumwa, alianguka ghafla tu. Ilikuwa kuna tusheni fulani, kuna mtu pale kwa ni mlokole mlokole, alikuwa anawafundisha wale watoto. Basi alivyoanguka wakawa naombaomba kiimani yao ya Kikristo. Basi huwezi kuamini, kwa nimekaa hivi na ile msuli wangu ninao, ule bwana mdogo akanifuata mimi, yani kanipoint, bwana kaka, dadangu hapo naomba msaidie. Unajua nilishtuka kidogo, ule mtoto katoka huko hadi huko ananiforce mimi kwamba nikamsaidie yule. Basi mimi nikanyanyuka mzima mzima, sijui dua sijui nini, nipo nipo tu. Nikafika hadi pale, watu ni wengi, nikaja hadi pale watu wakanyamaza baada ya kuona ule mtoto nipo naye, watu wakatulia kwanza, wakastopisha maombi yao. Basi nikamshika kichwa tu ule bwana mdogo akaamka. Basi ile tukio kwa watu wote waliokaa pale liliwashangaza sana.
Kuanzia na mama mtu mwenyewe.
Mama mtu sasa ipo ndani pale, kwa ni nje kama tusheni fulani.
Nje, okay, sahihi.
Kwa mimi nikarudi ndani baada ya tukio lile. Huwezi kuamini sasa, ili wajue kwamba hivi vitu vipo, yule mtu aliona kile kitu ambaye ni mwalimu wa ile shule. Basi huwezi kuamini, yeye ndo wa kwanza first one kuniletea wateja katika nyumba ile ile.
Okay.
Sawa? Nimekaa tu siku hodi hodi, bwana kuna watu wana matatizo hapa.
Mama naye mama naye kashikwa na butwa.
Mjumbe wako wewe. Kashakuwa mjumbe kwako.
Sijawahi kumtibu mtu na haijawahi na lakini huwezi kuamini kaka, watu walikuja, nikifupisha tu mazungumzo, niliwatibu na ndio ikawa chanzo.
Leo kubwa kuliko. Chanzo kabisa cha kuingia kwenye kazi.
Watu wakawa wanafumuka pale katika ile nyumba ya mamangu.
Ambao ilikuwa wapi hiyo?
Hapo Kibonde Maji hapa shule hapa chini hapa. Kwa watu walifumuka, ikawa mwanzo na ndio tiba.
Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo kabisa. Okay, tufupishe interview kidogo. Kuna kitu ambacho nahitaji kujua. Upande wa Kokoe kazi kama kazi. Naona hapa kuna fimbo ya bibi. Naona bibi kasimama mwenyewe.
Naam, naam, naam.
Na usinga kwamba vifaa kama mfano labda fimbo ya bibi kazi yake maalum kabisa ni nini?
Swali zuri. Unajua hii fimbo unaiona hapa, sawa, ni fimbo ya jadi. Sawa? Ina maana hii inawakilisha upande wa mizimu ya kina bibi.
Akina bibi.
Unanielewa eh?
Okay.
Kwa lugha fasihi watu wa Morogoro kuna mizimu yao fulani wanaita mizimu ya kina kibibi.
Okay.
Ina maana hizi fimbo zina asili yake na jadi yake. Ina maana kwa in short, hii fimbo hii mwenye mizimu yake kweli hii inaweza nikaiambia jambo na ikatii na ikafanya ninavyohitaji mimi kwa manuizi yangu mimi.
Jambo lolote lile.
Lolote lile.
Na usinga kama usinga.
Usinga huu kama huu ina mambo mawili.
Kijana wangu anatetemeka kule.
Kwa mfano akija hapa mtu amefungwa kamba na mwenda wazimu, hatulii, yani na nyinyi watu wote mnamshuhudia kwamba huyu ni chizi kweli, kafungwa kamba na hatulii. Mimi naweza nikampiga na mfano tu, hichi ndo kichwa, nikampiga napo pap na akatulia na akafunguliwa kamba na akawa sawa, tofauti na mlivyomleta nyinyi.
Kwa 100% kabisa.
Kwa asilimia sio mia, mia ni ndogo sana. Yaani zidisha hizo mia ziwe mara mbili.
Na almost wateja wako ambao katika industry ya mziki wa Singeli, maana sisi tunasupport mziki wa Singeli na wenyewe nadhani unaujua.
Naam.
Na mziki umekuwa unapigwa sana vita na vijana wengi sana. Wewe kama wewe kwamba vijana wangapi ambao ushasaidia kwenye sanaa ya mziki wa Singeli kama Singeli? Maana nilivyoona mambo yako baadhi ya watu kama hapa sasa tumekufanyia surprise, tumekuja na Buzabuzani.
Naam.
Huyu ni mhusika ambaye anasupport mziki wa Singeli na pia nasikia kuna waigizaji wa kina Chumvi Nyingi ambao wamewasupport kama kusema akasema hapana, huyu faza yetu, mbaza yetu ambaye anasupport mziki wetu, anawaweka sawa vijana mziki wa Singeli. Wewe kama wewe unazungumza vipi wasanii wa mziki wa Singeli?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hizi kazi hizi za singeli ambazo hii miziki ambayo watu wanajitafuta wanalogana kweli.
Na ndio mziki namba 1 Tanzania sasa.
Na ni mziki ambao kweli unafanya vizuri na ndo upo na ndo kiukweli, yani upo bora sana, lakini kiukweli hii wasanii wengi wanalogana kweli, yani kuacha masiala. Unakuta mtu anakuwa na jina kubwa sawa, lakini maendeleo na jina lake alipo, yani jina linakuwa kubwa lakini maendeleo ni machache.
Sahihi, sahihi.
Unaelewa? Kiufupi, na kitu anachokifanya na vitu ambavyo anavyomiliki na alivyo tofauti na jina ambao analo.
Sahihi, sahihi.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi of course napenda kuwashauri tu hawa wasanii kwamba hivi haya mambo yapo, na ndio maana hata mitume imerogwa. Kwa hiyo wajihangaikie kwa kadri wanavyoweza kujisaidia, kwa sababu vita inaanzia na ambapo nishajua tu kwamba mtu fulani ana nyota ya kitu fulani.
Ana kitu fulani.
Kwa hiyo sisi mara nyingi wenye vitu vibaya hawezi kumfurahia kwamba eti Buza, mfano Buza Buzani pale, si ndio? Ana jina, si ndio? Alafu mimi nimekaa tu sina jina. Kwa nini nisiwe na jina kuliko Buza? Kwa hiyo hapo ndo tatizo linapoanzia.
Buza. Lazima mfanyie kitu fulani.
Lazima. Kwa hiyo vitu kweli vipo na watu wanapigana sana.
Sahihi.
Sawa? Kwa hiyo ya ipo hiyo.
Kwa hiyo kiufupi zaidi kwamba wanawasi wasanii wa Singeli wajitafute.
Wajitafute na wajitafute sana, kwa sababu vita vipo na vita vichagui. Kwamba kujitafuta kwao wahangaike, sio lazima sio kwa nani wahangaike, kwa sababu mimi sasa kujizungumzia mimi, sawa, kwa sababu mimi sio mganga tu wa kawaida. Kama ni mganga wa polini mitishamba, ila ninachowashauri wajitafute, waende kwa maustazi wao, kama wana maustazi wao, wana waganga wao, wanapopaamini wao wakajitafute, wajisaidie. Lakini ngoma zinakuwa zina chuki na kweli vita vipo.
Nimesikia story moja unazungumzia Chief ambaye ni babu yako kwamba yeye ndo alimkabidhi fimbo nani?
Nyerere.
Nyerere. Story fupi ambayo ya nyuma kidogo ni unajua mambo ya shule tena, tuliambiwa na fimbo ya Nyerere alikuwa hana uwezo wa kushika mtu.
Yeah.
Swali ni sahihi?
Ni sahihi, na hata babu yangu pia Baadhi ya fimbo zake alikuwa akizilaza, alikuwa hashiki mtu.
Kwenye fimbo ya Nyerere imekuwaje ameshika?
Sasa narudia tena hapo. Nyerere, nikupe tu historia ili chanzo ukijue. Mama Maria Nyerere aliugua kansa ya ziwa. Aliugua akapelekwa nje.
Kansa
Alivyopelekwa nje ikashindikana. Rais Nyerere akapewa, akanongonezwa sikio, akang'atwa sikio na watu wa pembeni, bwana nasikia kuna mtu chifu haika sana, hemu mjaribu. Kweli watu wa chifu nani Nyerere, Rais Nyerere akawatuma alowatuma, wakamkuta babu, akawaambia ya anatengeneza ile dawa na inawezekana. Basi akapewa dawa Mama Maria Nyerere na akapona kweli ziwa. Na ndio chanzo sasa cha babu na Rais Nyerere kuwa maswaiba.
cha kutafutwa baba. Okay.
Na maana hata babu ukifika pale kwa sababu yupo Moshi amefariki, lakini pale Pasua ambapo ni Moshi ana eneo kubwa kuanzia huku, yani ni eka kubwa sana alipewa na Rais mwenyewe Nyerere.
Mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi lipo na lina historia na kuna historia hizo zipo kweli.
na ndio yeye kahifadhiwa pale.
Na ndo kahifadhiwa babu yangu, lakini eneo lote alipewa na rais. Kwa hiyo babu yangu hakupewa eneo na mtu wa kawaida. Kwa sababu babu enza Nyerere, babu yangu mimi ana benzi 4, anatembea rais mwenyewe anazo gari kama 4. Na maana alikuwa sio mtu wa masiala masiala.
Okay, kwa watu ambao wanahitaji huduma yako, jinsi ya kukupata wewe kama wanakuona kupata vipi?
Mimi sipo mtandaoni, cha kwanza sipo kabisa katika mitandao na sijajiweka kazi zangu katika mtandao. Isipokuwa kama wananihitaji mimi nitatoa tu namba, lakini mimi sio mtu wa mitandaoni.
Okay, sawa.
Sio mtu wa mitandaoni kabisa kabisa.
Na unahitaji kabisa ushiriki.
Sitaki mitandaoni chochote. Lakini kwa sababu mmenifuata na kuna watu mmenifanyia surprise kama hivi, mmenishtukiza hata mimi nilikuwa sijui. Ina maana kuna watu wametaka labda kunijua, nitajua, lakini sipo mitandaoni na sipendelei mitandao.
Na namba zako za simu.
07 82 59 63 28.
Nickname ambayo ya kuandika pale ya kusave mtu kwenye title.
Chifu Kabwere.
Chief Kabwere. Wewe umelisi
Kwa babu jina, na mwenyewe akaniambia kwamba ili jina katika njozi, ili jina linatakiwa liendelee, halitakiwi kupotea, linatakiwa liendelee kuishi.
liishi. Okay. Hivi ni changamoto gani katika kazi yako ambayo ushakuipata ambayo da hey, ulisema hii kweli kasheshe ambayo ulipambana nao kweli kweli?
Bwana, umeniuliza swali zuri sana na nilikuwa nalisubiri sana. Zipo nyingi lakini nitapiga in short.
Sikilizeni kiumakini hapo.
Kuna nilivyomuoa mke wangu akati ndo hata nipo saba. Kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye, nilivyokuambia ile story ya kiwandani, nilikuwa nafanya naye kazi kiwandani. Mama yake.
Sogea mbele.
Sawa, mama yake aliumwa. Unanifahamu eh? Mama yake alivyoumwa akapelekwa hospitali zote unazojua wewe kupimwa yale matatizo. Kila anavyopimwa matatizo yakawa hayaonekani, lakini mama anaumwa.
Uko kwenye saba.
Nilipokuwa saba na mke wangu hapo, yule bwana akanipigia. Bwana chifu we, ndio tukio siwezi kulisahau. Mama yangu bwana anaumwa sana, sawa eh? Kwa hiyo upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Hem, njoo muangalie. Lakini kumbuka huyo bwana kaka yake ni mganga wa kitabu. Ni mganga?
Kama ilivyokuwa kaka yako tuseme.
Ehe, ni mganga wa kitabu. Kwa hiyo kweli nilipofika baada ya kunipigia simu itabidi niwahi chapu sababu yule mama na yeye alikuwa kama mamangu mimi. Sawa eh? Nilipofika hadi pale nikamkuta kweli kaka yake anasoma kitabu, anamsomea mama yake. Hapa pembeni kuna mama kaka. Akati anasoma bwana alivyoniona tu akafunga kitabu akanishika mkono akanivuta, mamangu bwana, mamangu anaumwa. Nikamwambia basi usisome. Katika kaangalia jicho pembeni nikamkuta yule mama, nikapiga tena jicho nikamkuta yule bwana mwingine, nikamwambia usimsomee mama yako. Jamaa akaacha. Nikamuuliza swali, huyu pembeni ni nani? Akaniambia mamangu mdogo. Nikamwambia naomba mwambie aende nje.
Sawa.
Ushanifahamu eh? Kiutu uzima unakuwa unaelewa ninamaanisha nini. Yule mama kweli akatoka nje. Kuna begi langu, maana nilikuja na begi kabisa, kuko na kaniki tu. Yule mama akawa anatetemeka, na maana utetemekaji wake hautulii. Nikamfunika ile kaniki nikamvua. Nilivyomvua pale pale yule mama akuendelea kutetemeka. Nikawaambia neno moja, huyu mama sitakiwi kumtibia hapa. Sawa eh? Ila nitachokifanya tutaangalia tu jinsi ya kufanya. Lakini ile hali ambayo nilivyoituliza pale pale, wale wote walibaki wameduaa.
Wanadua.
Sawa eh? Akaniambia yule bwana ambaye ni kaka yake, nimekuachia wewe umsaidie mama yangu. Lakini wakati ninatoka sasa, yule mama ambaye nilimwambia atoke nje akaniambia, baba umeniona eh? Nikamwambia nimekuona, lakini tupo pamoja.
Nadhani hapo nafupisha, mnanielewa. Yule bwana akanifuata, yule ambaye mwenye kakake, ananiambia sasa tunafanyaje kuhusu mama? Maana yake kiukweli nimeenda Tanga, nimepiga simu, wamemwangalia, wamemwambia mamangu kabakiza siku hizi. Ni kweli, nikamwambia ninavyoangalia tunamtoa kweli kuna mdomo wa mamba, lakini hem niache niende nyumbani, kuna vitu nikavichukue, na maana nitakuchukua silaha. Nilivyorudi nikamkuta yule mama hayupo. Unanielewa? Sasa kati namtibia yule mama akaenda kupeleka taarifa, na ndio maana kwambia hicho kitu siwezi kukisahau, kwamba bwana, katika ile issue yetu ambayo tunaihangaikia tuitoe au tuifanyie jambo fulani, kuna mtu yupo.
Shati ya mkono hapo.
Kwa hiyo nachohitaji twendeni pale tuongezeke. Ushanielewa? Tufanyaje?
Tuongezee.
Tuongezeke. Kwa hiyo kesho yake asubuhi, wakati mimi kabla sijatoka, wao kwa shafika walikuwa watu wao na yule mama watu sita jumla. Ina maana nikikuzungumzia hivyo, ina maana wale wote ni wazee wa kazi. Unanielewa?
Na mama naye akiwemo.
Na yule mama akiwemo. Kwa hiyo atafungua mlango kama kawaida, ile hali yangu sasa ile ya mgurumo ikawa inataka, lakini ikajizuia. Afu yule mama nikawasalimia fulani, wakanikaushia, ni wajaniitikia. Basi mimi nikaingia nikasema
Mazito.
kama huyu mama, ina maana kumbuka huyu mama hapo atembei, haongei, hafanyi chochote, ina maana anafanyiwa.
Hajiwezi kwa chochote.
Mimi nikasema Mungu atashikia hii kazi, lakini huyu mama mimi lazima nimpambanie, sawa? Basi kweli kaka, huwezi kuamini, yule mama namtibu sasa hivi anakaa sawa, akitoka kama dakika 5 anaanguka. Namtibu, yani nilichokuwa mimi natibu anapiga, afu tupo mule mule nyumba hiyo. Unasemaje hapo kaka?
Yaani piga ni kupiga hiyo.
Ya. Kwa hiyo ile vita ikanichukua mawazo sana, kwa sababu ogopa sana ukifanya kazi afu wale wahusika wanamtaka yule mtu wao wapo mule mule ndani.
Usika hapo pale pale.
Kwa hiyo ile kazi afu unakukuta ndo nilikuwa nachipukia katika uganga. Sio nimekuwa gwiji official, nilikuwa ndo ninachipukia sasa katika kazi ya uganga.
Official.
Kwa kweli nilirudi nyumbani nikamwambia bi mkubwa, nimekutana na kazi ngumu sana, hebu niombee tu. Basi nafupisha. Katika kuendelea ile kazi usiku sasa nikafatwa live live.
Wale wa mwanzo.
Alafu hakunifuata wote. Yani katumwa mjumbe, wachawi kufuata kwanza hawajagi wote. Yaani watu wajue tu hilo. Kwanza wachawi hawajagi wote. Wale magwiji wanatanguliza wale mnaochipukizwa kwa mnaotaka umaarufu ndo mnatangulizwa. Kama likitokea baya likukutewa wakubwa waendagi kwanza. Wanakutuma wewe mdogo, sawa? Kwa hiyo bwana alivyotumwa kwangu akaniambia wewe kazi wewe huiwezi. Live eh? Live sasa. Akanifuata ndani, kana huyu sisi tumeletewa tumpelekee yeye.
Kipindi hicho
Wakanipigia simu.
tutambue hapo Kobe amekuja na nani?
Mwenyewe.
Okay. Lakini kuna madai ambayo alianza kupita wale amesema
Mwenyewe kaja, lakini hajapitia kwangu kwanza. Kwa ndugu yangu mimi mwenyewe Abubakari Mzuri.
na ndugu yake kuna mwingine amesema hapo.
Saidi Mzuri.
Okay.
Sasa yule Saidi Mzuri ndo akamwambia bwana, si unakumbuka kwamba ndugu yetu ndo kapewa yeye mizimu na unakumbuka babu yetu alikuwa na kobe? Sasa basi huyu kobe kia tukifanya hivi mara tumuuze mara tufanye hivi anunuliki. Akati kobe kwa China ni dili.
Dili.
Sasa basi cha msingi tumuite ndugu yetu. Nikapigiwa simu, njoo mchukue huyu kobe bwana. Nikaenda na gari pale, nikamchukua, nikamtambika tambika, nikamchukua, nikarudi naye, ndo mpaka leo hivyo na lakini sasa na mimi usiku nikapata njozi kabla ya hilo sasa, kabla ya kupigiwa simu na wale, nilipata njozi kwamba watakupigia watu fulani na hicho kitu kina kazi fulani, na umchukue, atakuwa anakula kitu fulani na atakuwa anakula hichi hali na hichi anakula.
Jina lake hujamtaja jina lake lazima wewe.
Sijamtunga jina.
Au jina ana?
Sijamtunga jina. Sijamtunga jina kabisa. Lakini ni baadhi ya vitu vyangu nikitaka kuvifanya namwambia na anasikia na ananielewa nini nasema.
Mfano sasa kazi yana ambayo nani maarufu sana ambayo unaifanyaga ambayo watu wanaogopa sana wanatishika.
Kwa mfano mmeibiana huko, sawa? Mmeibiana, mmefichiana hapa, mmekuja, mmoja anaona kwamba kaficha, alafu hata kusema au mwizi anajifanya bwana mimi sijaiba. Na maana mimi unachofanya nafanya kuyafanya, naambia katika hao wote nitafutie alochukua.
Kobe huyo jamani anatafuta mwizi hapo hapo ulipo.
Sawa? Kwa hiyo ina maana huyu hapa nikimwamrisha, kuna clip fulani niliachia kwamba nilikuwa namwamrisha bwana naenda hivi naenda fanya hivi simama naenda hivi sawa? Kwa hiyo huyu anachofanya anakutafuteni hapo. Kwa hiyo akisimama sehemu anakushika kabisa. Yaani mdomo wake anautoa anakuvuta, na maana unajulikana wewe mwizi.
Yeah.
Na sio hivyo tu, ina maana kazi maalum lakini siwezi kuzizungumzia.
Private.
Private.
Okay. Na upande wa nyoka kuna nyoka naye yupo hatari huyo.
Wapo lakini hao sasa siwezi kuwatoa pia kwa sababu ni hatari zaidi, kwa sababu Asijaruhusiwa, lakini wapo na wapo kisiri. Kwa sababu kama nilivyokuambia sio mganga wa mimi wa mitandaoni kushikashika nyoka Mimi ni uganga sio mitandao, sio mganga wa mitandaoni.
Mganga kuruhusishwa.
Mimi ni mganga kulisishwa.
Bwana, pande hizi hapa hizi nimeletwa ndugu yangu Buzabuzani baada ya naona anataja sana baadhi ya watu maarufu na watu kama kina Chumvi Nyingi, kina Buzabuzani. Nikasema leo hii kwa sababu niambiwa na huyu naye anasupport muziki wa Singeli. Vijana wa Singeli unaona maarufu akina nani na nani wanapitia kwa, nikasema connection bwana tunapeana baadhi ya wadau kama hivi. Kwa hiyo connection tushaipata kwamba namba za simu kazitaja, ningependa urudie labda.
Ni 07 82 59 63 28.
Location ya makazi tungehitaji au tuweke private au mtu akupigie?
Mbagala Kibonde Maji. Mbagala Kibonde Maji. Lakini kama ninavyosema, sababu sio mtandaoni, mtu anipigie mwenyewe na atafika mwenyewe.
Okay. Mpaka nyumbani.
Umeelewa? Mpaka nyumbani.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Ya, na hizi namba nimetaja kwa sababu ya nyinyi wenyewe, lakini sio mtu wa kutaka kuweka mambo yangu kwenye mtandao.
Private mtandaoni.
Ya, yani sipendi.
Okay. Bwana, siku ya leo nimefurahi sana tuseme kupata interview na mtu ambaye ana historia za babu na mababu na mababu, kwa sababu napigiwa simu nyingi sana kufanya interview na baadhi ya wadau, lakini mimi mwenyewe nikasema acha leo nikatafuta interview kwa mtu fulani, najua nitapata connection za baadhi ya wadau wengi sana kuweza kufika kutibiwa, kupata vitu vingi sana. Maana kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kusema wana wamepangana, wamefanya hivi na hivi. Njoo ujionee upate huduma ambayo ni sahihi kabisa, kama ulivyojionea na ulivyoshuhudia jinsi interview kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana, niseme asante sana.
Sawa bwana, nashukuru sana, karibuni.
Neno la kuambia watu ambao wanapenda sana kufuatilia mitandao, kufanya hivi na hivi, vijana unawasi nini? Vijana.
Mimi cha kuambia, kwa sababu mimi sio mwongeaji mzuri. Yaani kiufupi naona hata sina maneno, lakini Mungu aendelee kuwasimamia watu wote wapambanaji.
Leta kazi tufanye kazi.
Hicho ndo kilichobaki.
Okay.
Yeah.
Neno la kuniambia na mimi pia mwanahabari.
Sina pia.
Okay. Unavyoniona mimi vipi, napigwa sipigwa au nimejipanga vizuri, nipo vizuri?
Ah, sasa hiyo ni private.
Bwana Wisho Boy Vidi vidoboy.com baba. Nipo na ndugu yangu Buzabuzani, atasomewa kesi baada ya jamaa kanileta yeye. Wisho Boy Vidi, dereva wangu anaitwa Ibu Dizomba baba Fei pamoja na director Justini. Wisho Boy Vidi vidoboy.com baba JJ.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.